Okay.
Wamejua tayari mgeni ameshakuja.
Mm.
Wanatambulishwa na bwana, huyu ndio yule kijana ambaye nilikuwa nawaambia. Wanaangaliana nasema sawa. Sasa najiuliza huu utambulisho gani huu?
Mm.
Mbona kama hapo kuna jambo hapa sio la kawaida hapa. Basi bana mimi nika ubinadamu kwamba kawaida tu bana. Baadaye chakula kimeiva, tumekula, nikaambiwa niende nikalale. Mimi nikawa nimeenda zangu kulala. Jamani, iko hivi, naombeni niwaambieni ukweli kabisa ambao mimi ninauamini.
Mhm. Mm.
Kuna watu wengi hawaamini kuhusu kuokoka, kwamba haiwezekani mtu ukaokoka ukaacha kufanya dhambi. Ni kweli sisi ni wanadamu, ziko dhambi ambazo unaweza ukazifanya kama binadamu, lakini kuna zile dhambi za makusudi una uwezo wa kuzishinda kabisa ukiwa na Mungu.
Mm.
Dhambi ya makusudi, kuzini ni makusudi.
Mm.
Yaani ni makusudi, kuzini ni makusudi. Na hizo ndio dhambi ambazo zinawashindaga watu, ni makusudi yale. Lakini ukiwa na roho ya Mungu huwezi kuzini, nakwambia.
Yeah.
Ukizini ni tamaa zako, ni umeziendekeza ukazini. Sasa mimi katika ule wokovu ambao nilikuwa nimeabudu kwenye ile kanisa, kumbuka nimekwambia nilikuwa ni msafi.
Mhm.
Nilikuwa najilinda sana yani, na nilikuwa nimemwamini Mungu sana, nilikuwa naamini najua pale kuna Mungu. Kumbe katika ile hali mimi namwamini Mungu kwa viwango vikubwa, nafunga sana, naomba sana. Kumbe mimi Mungu wa mbingu na nchi ndiye anayenihudumiaga.
Okay.
Sihudumiwi na wale maroho mengine kule, kwa sababu mimi nilikuwa nimemaanisha kumuishi Mungu wa mbingu. Biblia ninayosoma ni ile ile ambao wanaisomaga makanisani. Kwa hiyo nikawa naomba sawa sana neno la Mungu linavyosema.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimetengeneza moto.
Okay.
Nikawa nimetengeneza nguvu za Mungu ziko ndani yangu. Kwa hiyo niko pale nimelala pale ndani.
Mm.
Nasikia sauti inaniambia kwamba hayo mazungumzo hayo yanayozungumzwa hapo yanakuhusu wewe, lakini hayo mazungumzo sio ya amani.
Mm. Okay.
Afu ile sauti kama imenyamaza. Sasa mimi nika sio ya amani kivipi? Ile sauti naiuliza, lakini haikuongea neno lingine. Iliongea mara hiyo mara moja.
Moja.
Mimi nashangaga kuna watu wanasemaga wanapewaga unabii fulani, wanapiga story na Mungu. Hamna unabii wewe. Mungu sio mroporopo.
Okay.
Angalia hata kwa manabii, Mungu alikuwa akitoka maneno yake machache.
Mm.
Machache amemaanisha mambo makubwa. Machache lakini anafanya mambo makubwa.
Okay.
Sasa niko pale nimeambiwa hilo neno na tafakari, lakini nikaanza kusema huyu sio roho wa Mungu huyu ananiambia.
Mm.
Sasa kwa nini uniambie mimi nimesha kuja huku Kenya, hukuniambia nikiwa kule kwamba hawa watu hawapangi vitu vizuri juu yangu?
Yeah. Okay.
Nimeshaingia hapa alafu unakuja kuniambia mimi nishafika hapa. Ni kama nailaumu ile sauti iliyoniambia lile jambo.
Okay.
Basi wale watu, mimi usingizi wangu ukaondoka kabisa kwa sababu ya kusikia kwamba mazungumzo yananihusu mimi, alafu sio ya amani kwangu. Nikawa nimekaa pale na mashaka. Lakini yule mama akawaambia wasiongee Kiswahili wala Kiingereza, waongee tu Kilugha, yani Kikamba.
Yeah.
Wakawa wanaongea Kikamba, lugha ya kwao wanaongea, lakini ni kama watu ambao wanabishana.
Lugha ya kwao. Mm.
Wanabishana bei ya kitu kinauzwa, bidhaa fulani inauzwa. Sasa yule Ruth aliyenipeleka anawaambia usiona kitu chenyewe ndio kile kile. Yaani sasa ile lugha ilivyokuwa inazungumzwa, ile kutafuta tafuta yale maneno, yani kama vile walikuwa wanaongelea vile, kwa sababu ni kama vile wanaongea kwa kugombana, wanabishana.
Okay.
Yaani ni mimi pale ninayogombaniwa pale. Labda walikubaliana kiasi fulani cha pesa, alafu wanataka kushuka.
Mm.
Alafu yule anamwambia si mliomtaka ndio huyo huyo.
Mm.
Si ndio bidhaa ile ile inafaa kwenye kazi zenu?
Okay.
Basi bana wakaongea pale, wakahama kutoka kwenye sebule ile wakaenda kwenye sebule nyingine. Nakumbuka hawakulala.
Mm.
Asubuhi pamekucha. Sina maamuzi ya kusema kwamba nataka tuondoke wote, sina.
Mm.
Nimwambie yule Ruth, kwa sababu kwa mambo yote yanayofanyika ni mafumbo tu.
Okay.
Hata yeye niambia hapa mazungumzo yanakuhusu, lakini sio ya amani. Na yenyewe ni mafumbo tu.
Aha.
Sina ushahidi waziwazi. Na yule mimi namuona ni mtumishi wa Mungu kabisa, nilikuwa namuona na namuheshimu na namuogopa mpaka natetemeka. Kama unavyojua, kama wewe mwenyewe hapo ambao unasali kwenye makanisa ya manabii.
Mm.
Si unaoga unamtetemekea sana nabii wako. Yaani unamtetemekea nabii kushinda hata Yesu mwenyewe. Ukimwona mtumishi unatetemeka, lakini hata kwa Mungu ufanye hivyo.
Okay.
Sasa na mimi nilikuwa hivyo hivyo, namuogopa nabii mpaka natetemeka. Sasa akaniambia mimi naondoka na kuacha hapa, usiogope.
Mm.
Ukakubali kwamba alikuwa ananipa 6,000, 6,000 ya Kenya.
Mm.
Alafu yule mama akaniambia atanisomesha elimu ya Kenya, kwa sababu alikuwa anadai kwamba elimu ya Kenya, na ndivyo ilivyo, kwamba elimu ya Kenya ni nzuri kushinda elimu ya Tanzania.
Mm.
Ni nzuri, Utajua kuongea Kiingereza huku, alafu kule kwenu hela zenu hazina thamani.
Mhm.
Ukiwa na milioni 10 huwezi kuibeba hivi, huwezi ubeba kwenye likikapu likubwa.
Mm.
Hapa kwetu milioni 10 ni noti chache tu. Kwa hiyo hapa maisha ni mazuri.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikaona ni sawa, natamanishwa. Hakuna kijana asiyependa kufanikiwa bwana.
Okay. Mm.
Nikasema poa. Sasa kazi yenyewe ni kazi gani? Nikaambiwa kwa sababu hapa hujajua mazingira, hujajua fedha ya Kenya ikoje, kuna biashara ambayo tunataka tufanye. Ila kabla tujaanza biashara itabidi uishi kwenye hii nyumba, uangalie mazingira. Kwanza uijue pesa ya Kenya inabadilishwaje na chenchiwaje, uzijue hizi pesa afu ndo tutafanya biashara.
Mm.
Kwa mbele kulikuwa kuna mafremu ya maduka, akasema kuna magesi kuka, tutafanya biashara ya kuuza baiskeli na gesi kuka, mapikipiki.
Mm.
Nikasema basi sawa, na mimi nikaona da, maisha yangu yameshabadilika hapa. Kama nitafanya hizo biashara, nikaweka tu malengo yangu kwamba nitafanya hata kama miaka 5 hivi, nikitoka kule natoka ni mimi ni don, mimi hapa sitakurudi kwenye maskini tena.
Mhm. Mm.
Baadaye tukakaa na yule mama hiyo hiyo siku ambayo wakina Ruth wameondoka, na yeye akaniambia, na mimi sikai hapa kwenye hii nyumba, waga naondokaga, naweza nikakaa miezi 2 ama mitatu sijarudi kwenye hii nyumba.
Mm.
Kwa hiyo utakuwa unaishi wewe peke yako, lakini usiogope, ukiwa na shida utanipigia simu, tutawasiliana.
Okay. Mm.
Nikamwambia sawa. Nikamwambiaje? Ila mimi hapa nakumbuka huyo Ruth kabla hajaondoka niliwaambia kwamba mimi hapa nikamwambia mama, naomba munionyeshe kanisa la kusali, kwa sababu kama nitakuwa nakaa tu hapa ndio naenda kanisani kusali, kwa sababu siwezi kukaa bila kusali.
Mm. Mm.
Wakanipeleka kwenye kanisa, wakanikabidhi kwa mchungaji. Yule mchungaji wakaniambia mimi kwamba nikiwa na shida yoyote nisimwambie mtu mwingine zaidi ya yule mchungaji.
Mhm.
Basi mimi nikafurahi, nimeonyeshwa kanisa na aliko mbali sana na pale ambapo mimi nilikuwa nakaa pale.
Yeah.
Ruth huyo mama nimemsahau jina lake, yule mama nimemsahau.
Okay.
Ila kama leo tutamaliza interview, kuna watu ambao wako Kenya wanaojua ile familia. Anaitwa Mbeva.
Mm.
Mbeva, yeah.
Ndio jina alikuwa anaitwa.
Huyo mama alikuwa anaitwa Mbeva.
Mhm.
Sasa sijui ni la Kisukuma, sijui ilikuwa inaitwa Mbeva. Lakini kuna namna wanaitamka kwa kilugha chao
Okay.
Wakamba, Mbeva, sijui hivyo, akaitwa Mbeva. Sasa yule mama akawa ameondoka, au amenipeleka pale kanisani wakanitambulisha, baadaye wakawa ameondoka.
Mm. Mm.
Akanifanyia shopping ya chakula, akaniambia kwamba nisiwe nalala kwenye nyumba kubwa, kwamba akiondoka anaifunga nyumba, akaniacha kwenye vyumba vya nje vile. Lakini na mimi nikaona ni sawa, hili jumba ni kubwa sana, masuala ya kufanya usafi humo ndani. Nyumba ni kubwa, ina vyumba vingi mle ndani.
Mm.
Mimi nikawa nimekubali, akaondoka yule mama, nikaachwa peke yangu pale. Lakini niliambiwa nisiwe kutengeneza mahusiano na mtu yoyote yule, kwamba eti nimkaribishe kwenye ile nyumba, na sitakaaga nione mtu yoyote anayekuja pale kugonga. Kwa hiyo nisije nikatengeneza mahusiano na watu ikiwa pale sitaonaga mtu atakayekuja agonge aseme eti amekuja siku kumsalimia yule mama.
Yeah.
Aliniambia kabisa hakuna mtu kama huyo pale.
Okay.
Sasa kumbe yeye alikuwa na maana yake.
Mm.
Kwa nini ananiambia vile? Kwa sababu yule mama alikuwa ni mafia wa hatari. Ile siku ya kwanza nimeenda sasa usiku pale kulala kwenye kitanda ambacho nilikuwa nalala.
Mm.
Kile kitanda kilikuwa ni cha kisasa, ni kizuri sana. Na mle ndani kulikuwa kuna sofa ya leather ya watu wawili.
Mm.
Kile kitanda, ile sehemu ya kuwekea kichwa. Usiku nimelala hivi, nasikia kuna kitu kinatembea.
Mm. Mm.
Kinatembea pale kwenye kitanda, kinaenda huku, kinarudi. Lakini kile kitu ni kama vile si panya, kama kitu kama kirefu, kinaenda, kikifika mwisho wa kitanda kinajigeuza, kinarudi, kikifika mwisho wa kitanda kinajigeuza, kinarudi.
Mm.
Nikipiga hivi kinasimama.
Mm.
Nikajiuliza hiki ni kitu gani hiki? Mbona kama sio kitu kizuri?
Mhm.
Natafuta sasa sehemu ambapo kimepenya ni wapi? Hakuna.
Mm.
Kitanda ni kipya, kiko vizuri, hakuna sehemu ambapo kuna hata tundu la kuingia mjusi halipo.
Okay.
Lakini kuna kitu kiko pale.
Mm.
Siku ya kwanza nikalala hivyo hivyo, najitia moyo. Siku ya pili nikasema hamna, nikaogopa kulala pale.
Mm.
Nikahama, nikaa nalala kwenye kochi.
Mm.
Nalala kwenye kochi pale, maisha yanaendelea. Naenda kanisani kule nasali, yule pastor, cha ajabu yule mchungaji wa ile kanisa alikuwa akikutana na mimi hivi. Yaani ninaweza nikaenda kanisani nikamkuta amekaa chini ya mti anasoma Biblia. Nikitokea tu hivi akiniona anaacha kila kitu. Alafu kama ananiwekea umakini sana.
Mm.
Na mimi nikaa nikifika pale kanisani naenda kule napanda maua, namwagilizia maua, nafanya kazi za pale, natafuta tu ile Shughuli za kunifanya niwe na kazi bize bize, sio kukaa kaa tu ile nitakuwa mjinga.
Bize bize kidogo.
Kwa hiyo nikawa naenda napanda maua, nachukua jembe, nalima kule, nafanya vile.
Mm.
Mchungaji ananicheki sana.
Yeah.
Kwa kuna mikesha mbalimbali pale usiku tunaenda tunaomba. Yule mchungaji
Mhm.
usiku tukiwa kwenye mkesha tunaomba, inafikia wakati wao wanaacha kuomba.
Mm. Mm. Wow. Okay.
Mchungaji anaenda madhabahuni, anaweka godoro, analala.
Mhm.
Sasa mimi Tanzania mkesha nao ujua mimi tuliozoeaga Tanzania hapa.
Mm.
Kesha mwanzo mwisho, yani omba tu.
Sawa.
Omba tu fire fire mpaka panakucha, asubuhi ndo naenda nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo kile kitu kwa kinawashangaza. Wao wanalala, maombi tumemaliza, mimi kama naanza upya.
Eh.
Napiga, navunja kwa jina la Yesu, nakataa. Hivyo napiga. Yaani ile kitu wananiuliza nikishamaliza, vipi wewe una nguvu gani?
Ehe.
Mbona unaomba sana? Naambia, anaomba sio mimi bana, ni kwa uwezo.
Mm.
Biblia inasema sio kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu. Ina maana ni Roho Mtakatifu ndiye ambaye ananitia nguvu mimi niweze kuomba.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo mimi siwezi kuchoka kwa sababu situmii akili zangu. Na nilikuwa na shauku ya kuomba. Na hiyo ni kama silaha ambayo Mungu alijua matatizo atakaonikuta. Kwa akawa amenipaga hicho kipawa kwamba niwe mwana maombi ili nijikinge na majaribu.
Okay. Mm.
Nijikinge na majaribu nitakayokutana nayo, kwa sababu Mungu ashaonaga nitakayokutana nayo. Na yalikuwa hayana budi kunitokea.
Ndio.
Leo nimekuja kuwa mtumishi wa Mungu na nakuwa najua kwa nini nikutanaga na mabalaa ya mikosi ya vile.
Okay.
Nikawa naenda kuomba mara kwa mara pale kanisani, lakini sioni mtu anayeniambia kwamba aje pale ninapoishi.
Mm.
Hayupo kabisa yani.
Au wa kanisani hapo.
Hayupo, hayupo. Tena yani tukishatoka kanisani pale ni hawataki kuambatana mimi tena.
Mhm.
Kana natoka pale, lakini nilikuwa nikienda kule naenda kununua embe hivi, naenda kununua matunda hivi.
Ah.
Kuna yale masoko ya kwa pale nje kulikuwa kuna kasoko fulani hivi. Nilikuwa nikitoka naenda kununua matunda. Kuna watu nakumbuka walinipenda sana Kiswahili changu nikiwa naongea, wakawa wananipenda nikienda dukani, lakini nikisema atakayeniuliza unakaa wapi, nikimwambia nakaa kwenye ile nyumba, hawataki mazoea na mimi.
Mm. Mm.
Sasa najiuliza,
Wanakataa. Aha.
mbona kila mtu nikimwambia nakaa kwenye huu mji hapa kama vile anachukizwa na mimi?
Yeah.
Kwani hapa kuna nini hapa? Nikajitia moyo kama nitafahamu maadamu naishi pale, nitajua tu ukweli.
Mm. Mhm.
Tukaenda, tukaenda. Tukaenda, maisha yanaendelea mbele. Siku moja nilikuwa kuna binti mmoja hivi.
Ndio.
Yule binti akawa ameniambia,
Huko huko? Mm.
mamangu alikuwa na mamake ni daktari.
Mm.
Mamangu kaniambia kwamba nikuchukue twende hospitali pale, nataka kuongea na wewe.
Mm.
Nikamwambia sawa. Akanichukua tukawa tumeenda pale. Tulivyoenda pale akaniambia kipindi kile kulikuwa kuna ule ugonjwa ulikuwa umezuka ule wa mafua ya ndege.
Ndio. Okay.
Sio kwa ni mwaka gani ule jamani?
Mm.
2009, 2010 hapo.
Ndio.
Kama sio 2009 ilikuwa ni 2010.
Mm.
Ile mafua ya ndege. Ule mama akaniambia mimi nimekuita hapa nikuchome sindano ya kinga ili usije ukapata huo ugonjwa.
Mhm.
Lakini akaniambia hivi kwamba unatakiwa uwe makini sana na nyumba unayoishi.
Ah. Mm. Nyumba unayoishi.
Nikamwambia kwa nini? Akaniambia toka uje hapo kwani ushaonaga mtu anakuja hapo?
Mm.
Nikamwambia hapana. Akaniambia basi sawa, uwe makini. Sina la kukwambia mwanangu zaidi ya kukwambia tu uwe makini.
Mm.
Na usimwambie mtu yote kama mimi nimekwambia kitu kama hiki hapa. Nikamwambia sawa.
Okay.
Nikarudi zangu, nikawa naendelea na maisha tu ya kawaida ya pale nyumbani. Siku moja yule mama akawa amekuja. Alipokuja akaingia ndani. Nikitaka kumwambia habari za yule mdudu ambaye yuko kwenye kitanda pale, roho yangu inagoma nisimwambie.
Mm. Okay.
Nikitaka kumwambia mama, mbona kwenye kitanda ninacholala kuna kama vitu sielewi, roho yangu inanizuia usimwambie. Akakaa pale, tukaingia ndani,
Mm.
tukafanya usafi. Tulipofanya usafi, akaniambia niende chumbani kwake.
Mm.
Nikamfanyia usafi chumbani kwake.
Mhm.
Nikaenda pale chumbani kwake, wakati nafanya usafi kwenye chumba chake pale, nikavuta drawer ya katikati kwenye dressing table.
Mm.
Nimevuta drawer hivi, nikakuta drawer imejaa funguo. Na zile funguo nikaambiwa nichukue ufunguo mmoja.
Okay. Mm.
Nimesukumwa, nasikia maelekezo ya ndani, sauti ya ndani.
Mm. Okay.
Naambia chukua ufunguo mmoja katika hizi funguo. Ni nyingi zile funguo. Lakini zile funguo zimekaa kama funguo za magari hivi, yani funguo fulani hivi za maajabu ajabu. Mimi nikachukua ufunguo mmoja.
Mm.
Zimewekwa, yani zile funguo zilikuwa ni nyingi lakini zipo katika waya mmoja.
Ah.
Ziko katika waya mmoja, ziko yani zingine ziko tano tano, zingine ziko kumi kumi, zingine ziko tatu, ziko lakini zimekusanywa kwenye waya mmoja.
Mm.
Kwa mimi nikafungua nikachomoa ufunguo mmoja nikaweka mfukoni.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyoweka mfukoni nikafanya usafi, kamaliza. Yule mama alikuja Jumamosi, Ijumaa, Jumapili jioni akawa ameondoka. Na tulikuwa akija hivyo tunaondoka, na tunaenda kanisani pale tunaabudu, lakini baadaye ibada inapokuja kuisha, yule mama nakuja simuoni, nikiuliza pastor anambia huyo mama alishaondoka.
Alishaondoka.
Basi yule mama akawa ameondoka zake, akaniachia msosi mwingi tu pale, nika nimeweka msosi wangu pale, lakini nafikiria kwamba hii nyumba mbona kama sio sehemu nzuri.
Mm. Eh.
Lakini sasa yale maamuzi nakuwa siwezi kuamua chochote kwamba labda niondoke. Unaondoka unaenda wapi?
Huna pa kwenda.
Sina pa kwenda.
Mm.
Maisha yani, hata kama nikisema narudi kwenye nchi yangu, bado nchi yangu yenyewe kama niko kwenye utumwa tu.
Kwanza unarudi vipi?
Narudi vipi? Sasa nakumbuka bana, siku moja ilikuwa niko kwenye kanisani asubuhi, kwa tumetoka kwenye mkesha.
Eh. Mhm.
Kasikia mayowe, kulikuwa kuna shule moja ya jirani.
Mm.
Sikia mayowe, watu wanapiga maukunga, makelele, alafu ni shule ya wanawake tu.
Mm.
Wanalia sana pale. Mimi nikachomoka nikaenda.
Mm. Mm.
Sasa kwa waruhusu watu kupitia pale kwenye mlango, mimi nikakwea kwenye ukuta.
Mm.
Nikadumbukia kwa ndani.
Mhm.
Kudumbukia kwa ndani, japokuwa ni vitu vya hatari, japokuwa sasa kwa muda ule makelele, unajua kama vile watu wanahitaji msaada.
Mm.
Mimi nikajikuta nimeshadumbukia ndani pale.
Mhm.
Kaona wanafunzi wamekusanyika kwenye choo.
Mm.
Na mimi nikajipenyeza pale nikaenda, nafika pale nakutana na mtu kachinjwa.
Mm. Amechinjwa mtu.
Chinjwa kabisa, nikakatwa shingo hii, yani shingo imetenganishwa na mwili.
Mm.
Alafu wao jamaa waliomchinja huyo jamaa ni mafia, wamemchinja alafu wakachukua kikoi ile blanket Masai ile, jamaa ambao amejifunika, wakamwekea hapa kwenye shingo, alafu wakamlaza, yani wamemlaza hivi kama amekaa amelala, alafu kepu kama ya kwako hiyo pama wamemvalisha kichwani hivi.
Mm. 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 Okay.
Sasa mimi nilipofika pale wanafunzi wanalia, wanazunguka madamu. Mimi nikafika pale nataka kuchukua kile kikoi toe nione hapa kuna nini hapa.
Mm. Mm.
Sasa nishanyanyua hivi, aisee, kuna mtu alikuja alinipiga zinga la bao.
Yeah.
Acha ujinga wewe.
Mm.
Utakuja uambie wewe ndio umeua.
Mm.
Unashikashika vitu sijui nini.
Mm.
Lakini mimi nikawa nimesaidia watu waone kilichotokea pale.
Mm.
Sasa watu mtu amekufa tuseme. Lakini sasa damu. Sasa lazima tuone damu vipi? Kichwa kimetenganishwa kabisa, jamaa kachinjwa kabisa. Alafu hawakuiba kitu chochote.
Yeah. Ni kama walikuwa na ugomvi naye.
Hawakuiba kitu chochote.
Mhm.
Kwa kuna matukio ya hivyo pale mengi tu.
Hapo kuna darasa hapo. Darasa lipi? Kwamba unapokuta mtu ameuawa sehemu au kuna tukio la uhalifu limefanyika, usishike kitu pale hata kimoja. Kwa nini? Vile vitu huwa vinakwenda kupimwa.
Ndio.
Umeelewa? Vinapimwa vile vitu alafu vinaangaliwa. Wana DNA pia. Kwa hiyo kama yule jamaa alivyokupiga yule kofi vile alikuwa yuko sawa. Kuna sehemu alikusaidia ila wewe hukujua. Kwa sababu vingepimwa vile ungekutwa pale, yani system sasa hivi zilivyo, ukipimwa pale ukionekana kimeshikwa na mtu fulani. Na ndio maana wauaji wa sehemu fulani, baadhi ya sehemu unakuta wengine wanaharibu macho ya yule mtuhumiwa. Kwa nini? Kwenye macho huwa nafikiri kuna vipimo ambavyo vinaonyesha huyu mtu alikuwa anatazamika, ni picha yake pale inakuja. Kwa hata vipimo ukishika kile kama ni chochote, sijui nguo ya mtu nini, inaweza kuwa hatari kwako. Kwa hiyo ndio maana
Kwa amenizuia pale. Da, ila yule jamaa alichinjwa kinyama sana. Sasa baadaye inaonekana kwamba walikuja kufuatilia, ikaonekana ni watu ambao walikuwa na mabifu na mashamba, mipaka ya mashamba huko.
Sawa.
Kwa hiyo wakawa wanaonyeshana umwamba, jamaa akawa kama vile ni mbabe sana. Kwa akatumia watu wamtoe uhai wake.
Sawa.
Sasa kuna siku fulani hivi nikawa natoka nje ya pale nyumbani ninapoishi.
Mm.
Naenda kunywa kahawa. Kuna sehemu kwa nje pale kuna kama ki restaurant fulani hivi. Naenda pale natulia na kunywa zangu kahawa. Sasa nikamkuta jamaa mmoja amekaa pale. Siku ya kwanza nimemkuta, siku ya pili nimemkuta, siku ya tatu nimemkuta. Sasa akawa amesogea mahali ambapo mimi nimekaa. Piga story, akaniambia vipi? Wewe MTZ? Nikamwambia yeye. Akaniambia I say mimi Tanzania naendaga, si kama kutafuta urafiki na mimi. Mimi nikamwambia basi poa fresh. Akalipa ile siku pale. Akasema usilipe, mimi nitalipa. Akawa amelipa. Siku nyingine akaja akaniambia, ananiomba, ananiambia wewe hauijui Kenya. Nataka nikupakize kwenye bike yangu pale twenzetu, nikuonyeshe mji ulipo, nikupeleke kwenye makasino, manini huko. Mimi nikamwambia mimi ni mtu wa imani, mimi ni mtu wa kanisani. Sidhani kama hiyo life ambayo unaizungumzia mimi hiyo sio maisha yangu. Yaani hizo sio mambo zangu kwa sasa hizo. Kwa hiyo jamaa akaniambia basi sawa, kama huwezi kwenda huko bado tu kuna sehemu zingine tu nzuri ambayo tunaweza tukaenda, lakini sasa anataka tu tunaondoka jioni.
Jioni.
Jioni ananiambia tukiondoka kama saa 12, ikifika kama saa 4 tunakuwa tumesharudi. Mimi mtu sijui anakaa wapi.
Okay.
Kwa hiyo sikutaka kumwamini kwa sababu pia Kenya ni watu fulani hivi ambao nilikuwa nishawajua, ni watu ambao wako serious, kila mtu na mambo yake.
Yeah.
Si watu kuingiliana ingiliana kama Tanzania kwetu hapa.
Ukarimu.
Ukarimu. Kenya hamna hivyo vitu hivyo vya ukarimu ukarimu, ujamaa ujamaa, sijui naomba naomba. Yaani hii command nipe.
Okay.
Yani na mtu anaweza akakupita hajakusalimia na hajakudharau. Anapita zake tu yuko busy na sio hapa Tanzania ukimpita mtu hujamsalimia ni kipengele kingine, anadharau nini.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimeyazoea ile maisha pale, ni watu ambao ni watu fulani ambao wana maisha fulani hivi. Kwa hiyo nikawa sitaki mazoea kwa sababu nimeshuhudia watu wakiwa wanauawa, matukio ya ajabu, ukora mwingi. Nikasema hapa mimi hapa siwezi kuzoeana na mtu hapa. Sasa yule jamaa akawa amejisogeza sana. Siku moja
Yeah.
ikaja taarifa fulani, oh, kuna jamaa inasemekana anawateka watu, afu anaenda anawafanyia unyama.
Okay.
Anawateka watu, wamekutwa watu wametelekezwa kwenye mapori. Bwana, kuja mara yule jamaa wakati mambo yameshazuka mengi, jamaa nikawa simuonioni. Nikakuta nimeenda pale kunywa kahawa, nakuta bwana jamaa anazungumziwa ni yule pale alikuwa ananishawishi mimi.
Ah, huyo jamaa.
Alikuwa ananishawishi mimi kwamba sitende, kumbe jamaa anachukuaga wa jamaa anaenda huko wanawanajisi, wanafanyia unyama mwingi, sijui maelekezo ya kuzimu, sijui ni vipi. Ila ndio tabia zake. Kwa alivyoona ameharibu sana pale na issue zake zimeshajulikana, akatokomea. Kwa hiyo ina maana pale nisingekuwa makini kukataa, angenidhuru.
Okay.
Angenidhuru. Kwa hiyo nikajifunza pia kwamba kupitia hapa sitakuwa na mazoea zoea na watu ovyo hapa.
Sawa.
Bwana, siku zikawa zimeenda. Nakumbuka kuna siku moja hivi nikaa chakula changu kimeisha cha ndani pale. Chakula kilivyoisha nikawa naangalia sasa pale nitakula nini. Nikipiga simu ya mama haipatikani kwa sababu aliniambia chakula kikiisha niwe namwambia. Nampigia simu namwambia, nikipiga simu yake haipatikani. Alafu ile siku wakati Ruth ameondoka, nakumbuka aliniomba kwamba simu yangu nimpe, akachukua namba za simu, akaandika namba yake, akaandika namba ya tajiri yangu, alafu namba zingine zote zikawa zimefutwa. Kwa hiyo sikuwa nakumbuka kabisa namba, yani ilitokea tu from nowhere, sikumbuki namba za nyumbani kwetu.
Okay.
Kwamba hata niwaambie niko sehemu lakini mimi nina mashaka hivi, hakuna. Alafu namba iliyokuwa pale kwenye simu yangu mimi ni namba ya Ruthi ambaye ndio yule nabii, alafu na yule boss. Ruthi hapatikani toka atoe mguu wake pale. Kila nikipiga namba yake haipatikani. Na wale wenzangu wale namba zao pia sina. Siwezi kuwapigia simu. Kwa hiyo yani niko kama niko mwenyewe. Yaani mtetezi wangu pale labda atokee Mungu tu ndo aje kunisaidia.
Okay.
Lakini zaidi ya hapo hakuna mtu wa kunisaidia. Na nashukuru Mungu kwamba nilikuwa na tumaini la maombi, tumaini la wokovu. Mungu nilikuwa naamini atanilinda tu. Atanisaidia tu. Sasa hiyo siku msosi wangu pale umeisha, piga simu mama haipatikani, tafuta simu ya Ruth haipatikani. Na nishaambiwaga mazoea na watu, na huwezi enda ukakopa dukani kwamba uchukue chakula utalipa. Hivyo ni vitu ambavyo havipo.
Ndio.
Sasa wakati nimetulia, ile sauti ya ndani ambayo huwa inanisemesha, nikasikia nasukumwa kwamba nichukue ule ufunguo ule ambao nilikuwa nimeuchukua, niende kule kwenye nyumba kubwa, niende nikafungue. Nikifika kule nitakutana na msosi kule. Na ni kweli kule ndani kulikuwa kuna msosi.
Okay.
Jikoni kule nilikuwa naona kuna stock nyingi tu za msosi. Kwa hiyo nichukue ufunguo nikafungue kule. Nikauchukua mimi ufunguo. Sasa kwa mbele kuna mlango wa mbele ambao ukisimama mtu anayepita getini pale anakuona ukiwa umesimama kwenye ule mlango.
Okay.
Alafu kuna mlango wa nyuma. Mimi nikaamua nipitie mlango wa nyuma kwamba huyu mama anaweza akaja akinikuta niko hapa nafungua nyumba yake hawezi kunielewa. Kwa mimi kwa hekima nikaona nizunguke kwa nyuma, kama mlango utafunguka niingie ndani, alafu nikiingia ndani nijifungie. Kama ikitokea emergency mtu amekuja naweza nikajificha pale pale ndani. Alafu nikatoka nikazunguka kama nilikuwa niko nje.
Sawa.
Kwa sababu nyumba ya watu ilikuwa imefungwa. Mtu ameondoka na funguo zake. Wewe ukuta huko ndani. Na nishaona mazingira ni kama yale pale. Mimi nikaenda kweli kufungua mlango, naingiza funguo, ule mlango ukafunguka, grili kafunga mlango wa mbao, nikaingia ndani nikajifungia. Sasa badala niende kule jikoni kuchukua msosi, nikajikuta nimeenda chumbani kwa mama.
Okay.
Kazama mpaka chumbani. Nimefika pale chumbani hivi. Nimesimama nikapata msukumo ni kwamba niinue godoro. Nikainua godoro. Kuinua godoro nikakuta kuna bahasha kubwa pale ya kaki. Nikachukua ile bahasha, kuiangalia nikakuta picha. Lakini hizi picha zinanishangaza kidogo. Kwa sababu picha, mtu kapiga picha kwenye bahari, kapiga picha kavua nguo, kafunika mashuka yale kuna mashuka ya mizimu yale mekundu, jekundu, jeupe na jeusi. Kafunga. Nyingine kapiga kwenye vichuguu, kichuguu yani kikubwa. Kuna miti imeliwa na mchwa mpaka imeanguka, sehemu ni kame sana. Yule mama kapiga picha pale. Katika mazingira ambayo ukimwangalia wadhifa alionao na ile picha aliyopiga pale ni vitu viwili tofauti. Mimi kwa kweli nikajua hapo kuna tatizo kwa huyu mama huyu. Huyu mama sio mtu mzuri. Hizi picha hizi, kwa nini avae nguo kama hizi? Amepiga picha mara amefumba jicho moja. Alafu ile kamera ilikuwa inaonyesha mpaka tarehe ya picha iliyopigwa, kuonyesha kwamba sio siku nyingi.
Okay.
Sio siku nyingi. Kwa hiyo wadhifa alionao na picha ninazoziona pale nikaona hapana. Nikazirudisha zile picha pale nikafunika.
Okay.
Kulikuwa kuna kabati pale la kuwekea nguo, zile kabati zimechongwa ukutani. Nikaenda pale nikakuta kapanga nguo zake, afu kwa chini pale kuna vile vidude vile vya, kuna vifaa fulani vya hospitali vya kupima pressure nadhani ile. Unawekewa kwenye masikio hivi, afu kuna kama liputo hapa, kama lipampu fulani hivi. Ukiwekewa hivi inasoma kama mapigo yako ya moyo sio yanaendaje, kitu kama hicho hapo. Sasa nikalikuta lile pale, lakini nikasikia sauti inaniambia usivae, ukivaa masikioni hii unakufa hapa hapa. Hii ina uchawi.
Okay.
Nikatoka nikaiacha pale, lakini sauti ikaniambia kwamba nitoke nayo pale kwenye ile nyumba, nitoke nayo kwa nje kule. Sasa nikaingia chooni. Nilivyozama chooni pale, pale ndo nilishangaa sana, kwa sababu yule mama hayuko, ni muda umepita. Yaani muda mrefu umepita, mama hayupo. Cha ajabu naingia kwenye choo chake cha ndani nakuta kuna vikabati vile vya kuwekea madawa ya chooni, alafu nakuta kuna gloves, alafu kuna mikasi, kuna visu. Yaani kama kuna tukio ambalo limetoka kufanyika muda ambao sio mrefu.
Okay.
Kwa sababu damu ya mtu huwaga inaganda, si ndio?
Yeah.
Damu ya mtu inaganda haraka sana, ikikatwa haikae sana muda mrefu. Ile ni mbichi. Ina maana kuna tukio ambalo limetoka kufanyika muda ambao sio mrefu. Nikaogopa. Sasa ile hofu wakati imeniingia, naogopa, kwenye sinki la choo pale nikaona kuna damu kama zinachuruzika zinaingia kule chini kwenye sinki. Nikawaza nitoke, nasikia kama mlango unavutwa, mlango wa chumba kama nataka kufungwa. Nikatoka mbio. Wakati nimetoka kulikuwa kuna milango huku sita, huku milango sita.
Ndio.
Ina maana vile vyumba vilikuwa milango vyumba vilikuwa 11, huku milango mitano, huku sita. Yaani kila mlango kuna funguo ambazo ziko pale mlangoni.
Kila mlango.
Wakati nakimbia pale sasa nimetoka pale, zile funguo cha ajabu zilikuwa zote zinacheza.
Okay.
Na pale ndani hamna upepo pale, hamna. Nikatoka, nikafanikiwa, nikatoka nje. Nilipotoka nje nikaanguka chini. Nikazimia. Mlango sijafunga. Nikazimia, kulikuwa kuna chemba la choo. Nikaanguka pale nikaa nimezimia. Nikaamka, ilikuwa ni jioni. Yaani naamka hivi nikakumbuka ile tukio, nikaenda nikafunga ule mlango. Nilipofunga ule mlango nikaondoka, nikarudi kwenye kile chumba pale. Sasa nikaa nawaza, kwani hapa mimi ni kwani mama ni nani? Kwani mimi hapa nimeletwa nifanye nini? Nifanyeje hapa mimi niweze kujisaidia? Nitafanya nini hapa mimi niweze kupona? Sasa Hiyo siku nikaa nimelala usiku.
Okay.
Nilivyolala ile usiku nikaona nikaota ndoto. Ile ilikuwa ni ndoto. Nikaota ndoto nimetokewa na mwanamke.
Yeah.
Tulikuwa tuko kikundi cha watu.
Okay.
Tumezunguka, tuko karibia na kama mto hivi. Tunaomba.
Mnaomba.
Tunaomba sana na wale vijana. Wakati tunaomba nikawa akatokea mtu Mwarabu, mwanamke. Yule mwanamke akaanza na mtu wa hapa mkono wangu wa kulia kuanza kumuombea.
Okay.
Alafu akimaliza anamfuata mwingine, anamfuata mwingine. Kwa hiyo ina maana mimi kuanzia pale mimi ndo nitakuwa wa mwisho. Lakini kila anayemshika anamtabiria, anamwambia maisha yake. Anamuona, anamfurahia huyo mtu, yani anaonyesha kwamba huyo mtu anamfurahia sana, yani mbingu ziko wazi kwake huyo mtu. Akaenda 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 akafika kwangu.
Okay.
Kufika kwangu akanishika kwenye paji la uso hapa. Akaniambia hivi, mbona sikuoni vizuri? Ni unabii wa tofauti na wenzangu.
Okay.
Wa kwangu ukawa na mashaka. Mbona sikuoni vizuri? Mbona mimi nimekufungulia moyo wangu, alafu wewe unashindwa kunifungulia moyo wako?
Yeah.
Nikamwambia sasa mimi sijui kufungua moyo, kwa sababu mimi najua kufungua moyo ni wakati mimi naomba. Sasa mimi hapa naomba, najua moyo wangu uko wazi, lakini wewe unaniona mimi sijafungua moyo. Basi naomba unisaidie. Akaniambia basi nyamaza. Akawa ameniashiria alama ya msalaba kwenye paji langu la uso, alafu hapa chini ya kidevu kucha yake ukawa mrefu, akanitoboa. Yaani niliupata maumivu sana, ilikuwa ni kwenye ndoto lakini niliumia sana. Alafu akarudi hatua tatu nyuma.
Okay.
Kurudi zile hatua tatu akaniambia nakusainisha. Sasa hivyo nakusainisha, aliporudi hatua tatu nikamuona wamesimama watu watatu. Yeye, Ruthi na yule aliyonipeleka.
Okay.
Huyo Ruthi na bosi na yeye. Alafu yeye yule Mwarabu yuko katikati.
Okay.
Alafu akaniambia tunakusainisha. Wapi? Kufanya down.
Okay.
Walivyofanya tu down. Pale nilipo ardhi ikafunguka.
Okay.
Yaani nikawa nashushwa huko chini. Ardhi ikafunguka. Ardhi ilivyofunguka ikawa nashushwa chini, yani kama niko kwenye lift hivi. Nikashushwa, nikapelekwa, nikapelekwa, nikapelekwa. Ila najitahidi kukodoa macho yangu nione labda kuna jambo ambalo naweza nikaliona pale.
Yeah.
Hakuna kitu ambacho mimi nakiona. Naona ni giza totoro, giza nene. Lift inashuka, inashuka, inashuka. Ni kweli ilikuwa ni kwenye ndoto, lakini ilitumia muda mrefu mpaka nafikishwa kule ambapo walikuwa wananipeleka wale jamaa.
Okay.
Nikapelekwa sehemu moja, nikasikia watu wanalia sana.
Yeah.
Watu wanalia, wanapigwa, wanalia, lakini masauti mengi nilikuwa nasikia ni ya wanawake.
Okay.
Wanawake walikuwa wanalia sana pale. Ah, nateseka, nalia, nalia kama wanaburuzwa, wanapigwa. Mtu nayemsikia hapa, namsikia kuna kama kuna mtu anamvuta kutoka hapa, nasikia sauti inapotelea kule na mwingine anatolewa kule analetwa hivi, yani ni zigzaga yani.
Okay.
Kelele kelele. Baadaye pap pupa nikatokea kwenye town moja hivi. Mji mzuri, pazuri sana. Mji una magorofa ya size moja. Kama gorofa tatu hivi.
Okay.
Ni za size moja alafu ni za rangi moja zote. Zote ni za rangi moja. Alafu kuna watu ambao wako busy. Kila mtu anakuwa busy na mambo yake. Yaani hakuna mtu anayepiga story na mtu. Sauti, nikasikia sauti si inaongea ndani ya mwili wangu sasa.
Yeah.
Nikasikia sauti ya mtu ananisemesha, ananiambia Daniel, hapo uko kuzimu. Kwa hiyo nikajua pale ni kuzimu. Sasa kuzimu hiyo mimi nilikuwa naishangaa, kuzimu ina mausafiri mpaka baskeli for next, kuna mtu anapita yuko busy ananyonga baskeli. Sasa zile yule ubize ubize ubize, sauti kaniambia unaona hawa watu hawa? Yaani ukigusana na mtu yoyote hapa umekufa. Ukigongwa na baskeli unakufa. Ukigongwa na gari unakufa.
Okay.
Ukigusana na mtu hapa unakufa. Kwa hiyo mwili utakufa, ina maana uko duniani watakukuta umekufa. Alafu wewe ukishazikwa huku unapopaona ndio utabaki huko, maisha yako ndio yatakuwepo yako huko.
Okay.
Kwa hiyo zingatia, hakuna kugusana na mtu. Kwa hiyo ikaanza kunipa maelekezo ya sauti sasa. Mkwepe huyo hapo. Hiyo sauti ni ya mwanaume, mtu mwanaume ananisemesha, mimi sijui ni nani.
Okay.
Na hata sasa mimi siwezi kwa sababu haikujitambulisha kama ni Mungu ama ni nani. Ile ilikuwa ni sauti ya kiume.
Sawa.
Aliniambia kimbia, kwepa baskeli, kwepa. Nikawa nakwepa. Ile miji ilikuwa ni mingi, alafu watu walikuwa na busy na shughuli zao. Wale watu walikuwa ni warefu, wengine wamepauka, ni kama mtu ambaye amewekwa kwenye barafu. Yaani kama wale ambao wanapenda kuigiza kama mazombi, kama uso wao kama umepakwa mapoda hivi.
Yeah.
Zile sura za wale watu. Nadhani watu wao hawafanyi vitu kwa bahati mbaya. Unakuta mtu anaigiza mchawi afa anajipaka kitu usoni, ina maana wachawi ndio wanafanyaga vile.
Okay.
Ama wale wacheza ngoma, wale wanapenda kucheza ngoma afu mara wanajipaka paka mavitu. Yaani zile ni ule ni wachawi ndio wanaonekanaga vile katika ulimwengu wao wakiwa wako katika majukumu yao ya kikazi za kujenga taifa lao la kichawi.
Yeah. Okay.
Ndio wanakuwa na wale mavazi, wanajichora mara rangi meusi, mara rangi meupe, hivyo. Kwa hiyo nikakimbia, ile sauti ikanipa jina la mtu kwenye ndoto, ikaniambia nenda kwa mchungaji, ikanipa jina la huyo mtu kwamba akaniombee.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ghafla nikawa nimestuka kutoka kwenye ile ndoto. Cha kwanza nilishika kwenye chini ya kidevu hapa, nikaanza kufuta. Baba, nafuta alama za kichawi kwa jina la Yesu, nafuta, nakataa kusainishwa kuzimu. Lakini imani yangu kidogo ikawa ime drop kwamba sasa mimi nimeokoka nini? Yaani mimi nimeokoka, ninaomba sana, nafunga sana, sijichanganyi kwenye kulala lala na wanawake, nimejitunza.
Yeah. Okay.
Inawezekanaje na kuja eti nimechukuliwa nimepelekwa kuzimu? Alafu kibaya zaidi yule mwanamke ambaye ukucha wake ulinitoboa hapa. Kwa mimi nikaona hamna, yani hapa ni tayari, yani hapa. Ile asubuhi pamekucha, nina mashaka sana. Nimekaa kwenye kiti. Jina la mchungaji ambaye nilikuwa nimepewa tayari nimeshapewa, lakini sijui kama nitampatia wapi. Jina nimepewa la mtumishi, lakini sielewi kwamba nitampata wapi huyo mtumishi. Ni kwenye ndoto nimepewa. Ni silikumbuki. Yani kwa sasa hivi silikumbuki hilo jina. Ila kwa wakati ule mimi hilo jina nilikuwa ninalo tayari kwenye akili zangu.
Okay.
Sasa nikawa wakati nimetulia ule mchana pale asubuhi ile kuanzia saa 4 nimetulia kwenye kiti hivi. Ghafla nikawa nasikia kulala. Nasikia usingizi mzito sana unanilemea. Lakini mimi sitaki nilale. Usingizi mzito kabisa, macho nataka kufumba, mimi sitaki kufumba macho. Ghafla nikawa nimefumba macho. Nilivyofumba macho tu hivi, yani ile sio ndoto sasa, kwa sababu nilikuwa sijalala usingizi.
Okay.
Ile ilikuwa sio ndoto. Nikaona natazama, yani hali ya hewa imebadilika.
Yeah.
Vitu vinapasuka vyenyewe, yani kama majumba yanabomoka. Alafu kuna vitu vinapasuka kutoka kule juu vinaangukia ulimwengu. Vitu kama machuma fulani hivi vinapiga, yani kama ni gari likipigwa linasagika sagika, yani vitu vinavunjwa vunjwa. Yani watu wanakimbia, wanalia, yani kama ile ndoto ilikuwa, yale maono yalikuwa yananionyesha mwisho wa ulimwengu, mwisho wa dunia.
Ndio.
Watu wanakimbia huku na kule, kila mtu na njia yake, hakuna watoto, hamna mtu anayebeba watoto, wanalia, wanataka msaada, hakuna anayewasaidia watoto, kila mmoja na njia yake. Sasa nikiwa katika ile hali, mimi nikajiona nipo katika uwanja fulani wa mpira.
Okay.
Alafu nipo na watu ambao nasali nao kanisani, wale watu wa Kenya ambao tunaabudu nao kwenye kanisa moja. Cha ajabu ninaona kwamba yani mimi nina furaha, nafurahia, naambia Mungu Baba ninakuomba, Baba naomba, lakini watu wengine wanalia. Baadaye ile kukatokea utulivu, utulivu mzito sana. Katika ule utulivu watu hawana matumaini,
Okay.
wana hofu sana. Naangalia juu hivi nikaona mbingu zinafunguka.
Okay.
Wakati zile mbingu zinafunguka nikaona kuna msalaba mkubwa, msalaba mkubwa unawaka kama jua, unashuka. Unashuka, msalaba mkubwa unawaka kama jua. Alafu pembezoni mwa ule msalaba kuna kundi la malaika. Malaika wanapiga manani. Kuna vitu walikuwa wanapuliza kama vile tuseme kama zile matarumbeta. Wanapiga, afu ule msalaba unashuka. Sasa nikiwa katika ile hali naona yale maono, mimi nashukuru tu, Baba, Baba nashukuru. Alafu ndo nikasikia sauti inaniambia usiogope, hujasainishwa. Kwa hiyo kumbe maana ya yale maono yalikuwa yananitia moyo kutokana na mashaka ambayo nilikuwa niko nayo pale.
Okay.
Naogopa kama vile nimesainishwa kuzimu, nina mashaka na laumu wokovu gani huu, mimi nimeokoka naenda kuzimu, hamna. Yaani yale Bwana akaona aniletee ile kama kunijenga imani yangu.
Okay.
Kwa hiyo nikakaa sawa, unajua kuna ndoto mtu unaweza ukaota ikakupa faraja na kuna ndoto unaweza ukaota ikakuvunja moyo kutokana na ndoto ambayo umeiota. Sasa mimi ile ndoto ilikuwa, yale maono yalikuwa yamenitia sana moyo. Kwa hiyo nikatoka pale, nikatoka nje ya gate pale. Ilikuwa kuna wanafunzi, ilikuwa ni njia ya wanafunzi kwa pale nje pale. Sasa nikawa nawauliza jina la yule mchungaji. Kama watatu akaniambia hawamjui. Wa mwisho akaniambia ni hiyo nyumba, naonyeshwa ni nyumba ya tatu pale ninapokaa mimi.
Okay.
Ako nikashangaa kumbe hapo kuna mchungaji hapa. Kwa hiyo nikaenda nikamkuta mwanamke alikuwa analisha mbuzi. Nikaenda nikamsalimia, nikamwambia samahani, nimemkuta mchungaji. Akaniambia mchungaji yupo kanisani. Anarudi saa ngapi? Akaniambia anarudi usiku. Kwa hiyo uje. Wewe unakaa wapi? Nikamwambia. Nilipomwambia, nilipomuonyesha ile nyumba ninayokaa. Nikaona tu kama vile ameangalia chini.
Okay.
Yaani kama vile kuna kitu anataka kuongea lakini akashindwa kuongea. Kwa hiyo akaniambia wewe uje baadaye. Mimi nikaondoka, nikaenda zangu. Ile siku nikashinda tu namuomba Mungu, naomba msaada, naomba unisaidie. Kafika jioni. Nikaenda pale nyumbani, nikamkuta yule mchungaji ameshafika, alikuwa chumbani, akaitwa, akaja. Nikamwambia samahani baba, mimi nimetumwa hapa na Mungu. Nilipomwambia nimetumwa na Mungu, akaniangalia chini mpaka juu.
Yeah.
Huyu mtu anasema ametumwa na Mungu vipi huyu? Ana ujumbe gani? Ni kama baba, mimi nimeambiwa nije uniombee. Nikuombee? Nikuombee nini? Nikamwambia mimi nimeambiwa tu nije uniombee. Kuna vitu sivielewi kwenye maisha yangu. Vitu gani? Unakaa wapi? Nikamwambia, akaniambia wewe ni MTZ. Nikamwambia, akaniambia unakaa wapi? Kijana, ni nani aliyekuleta kwenye hiyo nyumba hapo?
Okay.
Kwa yaani hata yeye mwenyewe anaogopa uwepo wangu pale, anamuogopa yule mama kwamba ataanza kurushiwa maroho. Mchungaji ananiambia huyo mama unaishi kwake sio mtu mzuri. Tumeonaga tu watu wanakuja hapo, lakini wakati watu wanaondoka hatuwaoni. Kwa hiyo ni kama vile hapo kuna zikwaga watu humo ndani humo.
Okay.
Nikamwambia sasa nyinyi mna uhakika gani na mambo ambayo mnaniambia? Wakaniambia hiyo nyumba wewe toka uwepo hapo ushaonaga mtu anakuja kwenye hiyo nyumba hapo kusalimia ama kugonga hata kwa bahati mbaya? Ushawahi kuona kitu kama hicho hapo? Nikamwambia hapana. Akasema hivi, hapa mtaani mtu yote akijua unakaa hapo hatataka mazoea na wewe, kwa sababu siku moja mume wake na huyo mama alikuwa anapiga makelele ndani kama anakufa, anauawa, anapigwa, lakini ndani alikuwa yuko peke yake. Akafanikiwa kuonekana ametoka nje ya mlango wa mbele. Watu walioko barabarani wakawa wanamuona mtu anatoka, lakini baadaye kulikuja kama watu wasioonekana wakamshika kwa nyuma wakawa wanamvuta kumrudisha ndani.
Wanamvuta
Kwa hiyo walimvuta wakamrudisha ndani, alafu mlango ukafungwa. Sasa ikabidi baadaye watu waje wakusanyike pale waingie ndani. Wafungue mlango kuingia ndani, hapakutwa, yani hakuna mtu yoyote. Hakuna yule mwanaume aliyekuwa analia kama anapigwa, hayupo na hamna mtu yoyote. Sasa kijana, nikuulize swali, yule mtu alienda wapi?